Kama TAWA sasa mimi ninatoka kwenye pori jipya linaitwa Makuyuni Wildlife Park ambapo liko chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Hii kwetu ni fursa. Ni fursa kwa maana ya kulitangaza eneo hilo na kutangaza maeneo yetu yote.
Ni siku ya pili mtayariwa ya mwendelezo wa kikao cha kawaida cha 24 cha wakuu wa nchi zinazoiunda Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Clock Tower katikati kabisa ya jiji la Arusha, makao makuu ya jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Na kama hiyo haitoshi, hapa ndipo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Nimeona simba, nimeona swala, nimeona wanyama wengi, nimeona kuna pundamilia hapa. Wanyama ni wengi kwa kweli. Ndio.
Una ushauri gani sasa kwa mamlaka ambayo inahusika na tukio hili? Wafanye kila siku au mara ngapi kwa mwezi au mara ngapi?
Kwa kweli wao wanatokea kitu mara kwa mara. Ni kitu kizuri sana. Wao wanatokea mara kwa mara. Tunakuja tunatembea huku tunafurahi. Ni kitu kizuri sana tuwekee.
Watoto wameenjoy, na wewe je?
Kwa kweli nimeenjoy sana, nimefurahi na nimefurahi sana watoto kuenjoy. Unajua watoto wanapenda vitu kama hivi, wanaenjoy. Kwa mara ya kwanza kama mwingine anaona kama vile ni mnyama yuko hai anafanya kulia kabisa. Ndio.
Ni mnyama gani ambaye wewe umemfurahia hapa au watoto wako wamemfurahia sana sana hapa?
Simba.
Simba?
Ndio. Wanaonaga tu kwenye TV. Leo wameona kama wameona live.
Katika kutia nakshi nakshi na mambo mengine, miongoni mwa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na hii ni Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, wamehakikisha wanaipamba roundabout hii au mzunguko huu na taswira za wanyama mbalimbali akiwemo simba, pundamilia, chui na wengine wote ambao wametamalaki hapa.
Pamoja kwa tumeweka taswira za wanyama, lakini wale watu wanaotembelea hapa tunawapa elimu, tunawahamasisha pia kuja kutembelea eneo hilo kwa ajili ya shughuli za utalii. Tunahamasisha utalii wa ndani katika eneo hilo. Kilomita 70 ni kama mwendo wa lisali moja tu kutoka hapa Arusha. Unapofika Makuyuni utakutana au utategemea kuona vivutio mbalimbali. Kivutio kimojawapo ni wanyamapori ambao wanapatikana katika eneo hilo. Wanyamapori kama simba ambao kwenye taswira kwenye ile eneo wapo, lakini pia wanapatikana tembo, wanapatikana jamii ya swala, wengine wanaonekana hapa ambao ni swala granti wanapatikana pale. Tuna wanyama wanaitwa choroa, tuna wanyama wanaitwa pofu, tuna twiga na wengine wengi. Kwa hiyo tuko hapa katika kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutangazia umma na kuhamasisha Watanzania especially wa jiji la Arusha kutembelea eneo letu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.